Alafu hapa nataka niwapatieni funzo. Sio yote anayeacha kumaasi Allah anapata thawabu kwa kuacha kumaasi Allah. Unaelewa vizuri? Sio yote anayeacha kumaasi Allah anapata thawabu kwa kuacha kumaasi Allah, kwa sababu anayeacha kumaasi Allah wamegawanyika aina ngapi? Tatu. Anayeacha kumaasi Allah amegawanyika aina tatu. Kuna mtu yuacha maasi kwa sababu si katika mambo yake. Mbona ulimiraa wewe? Si mambo yangu, nafsi yangu tu haipendi. Mbona uvuti bangi? Si mambo yangu, nafsi yangu tu haipendi. Huyu ameacha kuvuta bangi, kula miraa, ameacha kuzini na wanawake kwa sababu nafsi yake haipendi. Yapata thawabu? Hapati thawabu. Ameacha nafsi yake yenyewe haiko katika hiyo mudi, si katika hobi yake hiyo. Kuna watu hao ama hakuna? Wapo. Aina ya pili, kuna yule yuacha maasi kwa sababu ya kuhofia madhara yanayopatikana kwa maasi. Mimi sizini kwa sababu nikizini nitapatwa na ukimwi. Mimi silewi kwa sababu nikilewa nitafelisha mafigo zangu, zitaharibika. Mimi sivuti bangi kwa sababu nitaharibu mapafu yangu. Huyu ameacha kwa kuhofia nini? Madhara. Yupata thawabu? Hapati. Nimeacha kwa sababu serikali ikimshika mtu na miraa na bangi yuko hatiani huyo. Nimeacha kwa sababu nikishikwa nimembaka binti wa fulani na kutiwa gerezani miaka 60 mimi. Sasa wewe umeacha kwa sababu ya madhara, upati thawabu. Lakini yule atakayeacha kwa sababu Allah amemkataza asifanye, ndio itaingia wanaha nafsa anil hawa, na akaipiga vita nafsi yake kufuata matamanio ya nafsi yake, kwa sababu Allah amefanyaje? Amekataza.
MBTV, dira ya maisha yako.